Ukimfumania mkeo akifanya mapenzi na mwanaume mwingine, fanya mambo haya matano. Ni muhimu sana kutambua kwamba ikiwa imetokea umemfumania mke wako akifanya mapenzi na mwanaume mwingine, basi kuna mambo matano ambayo unaweza ukayafanya ili uweze kuepuka kuleta taharuki au kuua mwenza wako, haijalishi mwanamke, haijalishi huyo mwanaume ambaye anachepuka naye. Yaani imetokea umeingia ndani, umemkuta mwanamke akifanya mapenzi na mwanaume mwingine, kuna mambo matano ambayo unaweza ukayafanya ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe usiweze kufanya jambo baya kwa huo wakati. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba ondoka eneo la tukio. Yaani hili ni mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia sana. Unapomfumania mwanamke akifanya mapenzi na mwanaume mwingine, jambo la kwanza ondoka eneo hilo la tukio na usiongee kitu chochote. Ondoka katika eneo la tukio. Hili ni mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia kutoleta mtafaruko katika hilo jambo. Na pia jambo la pili, tuliza akili yako ukiwa unaenda sehemu ambayo unahisi ni sahihi. Yaani mfano umepanda gari au mfano unatembea au mfano unaendesha gari, hakikisha unatuliza akili yako ili usiweze kupata ajali yoyote ile, kwa sababu unapokuwa umeondoka katika eneo la tukio kwa kile ambacho umekiona, unaposhindwa kutuliza akili yako unaweza kupata ajali kwa kugongwa na gari au kwa kupata ajali kwenye gari ambalo unaendesha au ukagongwa na gari kwa kutembea barabarani. Kwa hiyo hakikisha jambo la pili unatuliza akili yako pale unapokuwa umetoka katika eneo la tukio. Na pia jambo la tatu, tafakari kitu gani ambacho kimefanya mke wako aweze kuchepuka. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia sana kuweza kutuliza akili yako na pia kuruhusu mawazo yako yaweze kufanya kazi vizuri. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya pale unapokuwa umetoka katika eneo la tukio, umetuliza akili yako. Kwa hiyo unaanza kutafakari kitu gani ambacho kimeweza kumfanya mke wako aweze kuchepuka, kwa sababu kuna wanawake wanachepuka kwa sababu ya kurevenge, au kuna wanawake wanaweza kuchepuka kwa sababu we mwanaume haumpi support katika mahitaji ya yeye ambayo anahitaji, au wanawake wengine wanachepuka kwa sababu ya wewe haumfurahishi katika swala la kufanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kulitafakari, ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya huyo mwanamke aweze kuchepuka. Na pia jambo lingine ni jambo la kukaa muda mrefu sehemu ambayo umeenda. Yaani kama umeenda sehemu fulani, basi tumia miezi na miezi uweze kukaa kule. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia kuweza kusahau hilo tukio na hasira ziweze kupungua, na pia ni jambo ambalo litakusaidia kuepuka kabisa tukio baya ambalo linaweza kutokea. Na pia jambo lingine ni jambo la kuzuia mawazo mabaya ambayo yatakuwepo, kwa sababu mawazo mabaya huwa yanamtokea kwa kila mtu pale anapomfumania, hususan sisi wanaume, pale inapotokea ukamfumania mwanamke alafu lazima wazo baya liweze kukujia, nimuue au nimfanye kitu kibaya mwanaume. Kwa hiyo jitahidi unazuia hayo mawazo, hii itakupelekea uweze kustahimili yani mfumo wa maisha yako, kwa sababu unapozuia hizo hasira na mawazo mabaya itakusaidia sana. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa, achana na huyo mwanamke. Kama mwanamke umeweza kumfumania akifanya mapenzi na mwanaume mwingine na umemfumania kabisa, sio kwa fununu, huyo sio mwanamke sahihi wa kuendelea kuishi naye katika ndoa. Wanawake wanachepuka, lakini wanachepuka kwa akili. Ukiona mwanamke umemfumania, yupo unamfumania tena ndani, huyu sio mwanamke wa kumsamehe. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa, achana na huyo mwanamke ili uwe na amani ya moyo kabisa. Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ikiwa utamfumania mkeo anafanya faragha na mwanaume mwingine. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac.